Ina maana Chifu, ukumbuki yote nilofanya kwa ajili yako. Unaniadhibu kwa sababu ya ndoto. Kumbuka mimi nakupenda sana. Nimetoa mimba kwa ajili yako. Isitoshe, nimefanya mabaya sana ya kuasili mwili wangu kwa ajili yako. Leo hii kirahisi rahisi tu unanikataa. Nimeharibu kizazi mimi. Yote hayo unajua baba. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Naomba unisamehe sana.
Margaret. Margaret, mimi wala si nimekufanyia haya matatizo. Iko kizazi ulikitoa huko ambapo ulipokuwepo. Kimboka Superstar, Lubumbashi Superstar, Lambo Superstar, na sehemu zote ambazo wanawake wanajiuza ndiko huko alikokutoa iko kizazi, na wala sio mimi. Nataka nikwambie, kwa sasa na miaka 45 nataka kuitwa baba, na sitaki nifikie miaka 50 na kuendelea ndo nikaitwa baba, maana nitakuwa mzee. Mtoto wangu nitashindwa namna ya kumuita au yeye kuniita. Kwa hiyo huu ni wakati wa wewe kwenda, mimi nitafute kidogodogo mambo, yani mtoto mdogo mdogo.
Nitaenda wapi mimi? Tazama mboni za macho yangu yanakuona wewe tu baba. Mimi nisamehe mwenzio.
Margaret, hizo mboni zako ni wakati wa kuziona wale uliokuwa ukiishi nao huko, wala sizihitaji mbele ya macho yangu, wala sikuhitaji kukuona mbele ya macho yangu, na wala sihisi wala sidhani kama nina hisia tena wala chembechembe za mapenzi dhidi yako. Na ndio maana hii ni siku zaidi ya 8 tumelala tu kama mtu na dada yake. Kitanda kimeshindwa kusimulia magoli ambayo nilikuwa nikikupiga awali, kwa sababu nahitaji mtoto.
Naumia. Shuka. Maisha yangu hali mbaya. Watoto wanaenda kumtaka Mungu.
Come on, lovely wife. Your time.
Asante sana, ila mtoto, kitanda usichokilalia hujui kunguni wake.
Listen. Haya maneno ya wahenga ambao makaburi yao si tushachoka kuyafagilia. Labda wewe ndio umelikumbuka kaburi la babu yako Kalagabao. Baby, uwanja huu nataka mtoto.
Chief Daddy Films.